Tanzania ni nchi ya pili duniani na ya kwanza barani Afrika kwa kuwa na wanyamapori wengi pamoja na maeneo makubwa ya hifadhi za wanyama hao, ikiwemo kuwa na tembo wengi zaidi, huku Brazil ikiwa ndio kinara hapa duniani kwa kuwa na wanyamapori wengi zaidi. Utafiti ambao umefanywa unaweka bayana hilo. Estabela Malisa anakuja na taarifa zaidi.
Pamoja na kushika nafasi ya juu, lakini Tanzania bado imekabiliwa na changamoto kubwa ya ujangili wa wanyamapori, wengine wakiibwa na hata wengine wakiuawa na kusafirishwa nchi za jirani, huku baadhi ya wanajeshi wa wanyamapori nao wakiuawa. Maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani yanafanyika na hapa ndipo Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu anakiri janga hilo bado kubwa na kuishukuru serikali ya China kupiga marufuku bidhaa zinazozalishwa na meno ya tembo.
Katika nchi za magharibi ambako wanyama wao wote waliuawa, walikwisha, ni kwa sababu ilitokana na umaskini uliokithiri katika nchi zao, ilitokana pia na ulaku au kutokujali kulikotokea, ndio maana wanyama katika nchi zile waliisha. Nchi ya Vietnam na Hong Kong yenyewe waweze kufuata uongozi wa China. Hali kadhalika natoa wito kwa nchi ya China kufikiria kupiga marufuku uingizwaji wa meno ya tembo haramu katika nchi yao kwa muda mrefu zaidi.
Nyalandu hakuishia hapo na badala yake akatumia nafasi hii kuahidi watafanya kila linalowezekana kukuza utalii katika mikoa ya kusini ili kuongeza mafanikio ya nchi kwa ujumla.
Tunayo haja kama tulivyozungumza nyuma, naomba nirudie, ni lazima na ni sharti tutazame upya uanzishwaji wa maksudi kutengeneza mifumo itakayowezesha kusini mwa Tanzania kuweza kuinuka kiutalii. Hakikishe kwamba wanapata fursa moja ya kujengewa miundombinu mpya, mbili ya kuwezeshwa katika kufacilitate movement za watalii. Ni matumaini ya serikali kwamba hatua hiyo itaongeza idadi ya watalii kusini mwa Tanzania ili tuweze kuchukua hatua ambayo tumeichukua na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mikoa ya kaskazini.
Pasco Mrina ni mkuu wa askari wa wanyamapori kaskazini mwa Tanzania. Anaelezea msaada uliotolewa wa magari mawili yatakavyosaidia kwenye harakati za kukabiliana na vitendo vya ujangili.
Kisiasa watupe ushirikiano viongozi wa serikali katika sekta zingine, vyombo vingine vya dola vinavyohusika na ulinzi na usalama. Maanake swala la ujangili ni mtambuka. Kuna mahakama, kuna polisi. Sisi tunakamata, wakati mwingine inafika mahakamani, kesi inaisha kwenye mazingira ambayo yanakatisha tamaa. Kwa hiyo tuombe basi wale wadau wote muhimu waendelee kutupa ushirikiano, sisi ambao kazi yetu kubwa ni kupambana na ujangili, ili hatimaye ujangili huu upungue kama sio kuisha kabisa.
Siku ya wanyamapori duniani huadhimishwa kila mwaka Machi 3 ili kukumbusha jamii na dunia nzima kwa ujumla kuthamini wanyamapori na kupata maendeleo kwa kupitia sekta hiyo, ambapo kwa Tanzania 70% ya wageni huja kutazama wanyama. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.